Kwa sisi maandalizi ni yale yale, tunaenda kucheza mchezo huu kutokana na maelekezo ya mwalimu atakavyokuwa na kwenda kuwakabili Tanzania Prisons.
Swali kwa Mshery. Yes, karibu.
Mshery, kwa mara kadhaa mkienda kukutana na timu za daraja la kati, especially Tanzania Prisons ambao hana matokeo mazuri, waga wanaonyesha sana kuutaka mchezo. Nyinyi kama wachezaji mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha kesho mnakuwa mnaendeleza wimbi lenu la ushindi?
Tunalijua hilo kuacha kutopata matokeo mazuri kwa Tanzania Prisons, lakini ni timu kongwe na ina wachezaji wazoefu na tunawaheshimu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu kuweza kushinda mchezo kwa sababu ni muhimu sana kwetu.
Swali lingine? Mchezaji? Yes.
Hapo uzuri una sauti nzuri, wako pia. Kama utapata nafasi ya kwanza, kama mwalimu atakupa nafasi ya kwanza kesho, una kipi cha kuambia mashabiki wa Young Africans?
Sina kikubwa cha kuambia kwa sababu nitacheza kwenda kuipambania timu kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo hiyo ni kwa kila mchezaji ambaye atapata nafasi lazima apambane kuweza kuipambania timu ili kupata matokeo muhimu.
Yes, coach, karibu.
Okay, Mshery, mmejipangaje kesho ukiangalia michezo ya nyuma karibia michezo mitano mlizopita mlikuwa mnaongoza kwa magoli. Ukiangalia kwenye hata mashindano ya klabu bingwa, lakini pia ukizingatia mchezo wa mwisho mmeruhusu magoli mawili. Kesho mmejiandaje kama wachezaji kuhakikisha mnapunguza magoli?
Hilo mwalimu ameliona na atalifanyia kazi, na sisi kwenda kujitoa na kwenda kufuta makosa ambayo tumeyafanya katika michezo iliyopita na kuweza kuwa bora zaidi.
Swali? Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Young Africans Sports Club, wategemee nini hapo kesho?
Kwanza tunaomba jitokeze kwa wingi kama kawaida yao kuja kutusapoti, sababu michezo iliyobakia ni muhimu sana kuweza kushinda kutokana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, na kutoka kwao kuja kwao kutusapoti na sisi kupata nguvu ya kupata ushindi.
Asante sana, natakia mchezo mwema.
Shukrani sana.
Kutoka hapa makao makuu ya NBC, mbele yenu ni viongozi wa Young Africans Sports Club akiwa coach Sead Ramovic pamoja na mchezaji Aboutwalib Mshery wako tayari kuzungumzia maandalizi ya mchezo kuelekea mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Yes coach, you're welcome. The media wants to hear from you about the preparation for tomorrow's game against Tanzania Prisons.
Yeah, the preparation is again a very difficult match is in front of us, and we need to be again with every focus we can bring. It will increase the chance to win the game. The game will require us a mentally and tactically readiness from our side, because we are playing against a team that will probably also come and stay on a low block. So we have to take patience during the game, and we have to try to break the lines, break the last line to get a lot of opportunities. We played 2 days ago, now we play again. It's not that easy, but we have to do our best because we need the 3 points, and we will try our best, of course, to get the 3 points.
Maswali kwa mwalimu? Maswali kwa mwalimu?
Coach, you are going to face Tanzania Prisons who have no good record versus Young Africans. What's your plan?
They are not, sorry, I didn't understand.
They have no good record versus Young Africans. What's your plan?
They never won against us.
Yeah.
This is in the past, my friend. This is, I don't care so much about the past, what and who won against us or who lost. Every game is a new game. We have to put 100% effort. We have to, and we will respect every opponent, because it's very tough to play against any team. And if you don't respect the football, this can hit you hard back. So we will, and we are a team that respect every opponent, and this is where we will start. And from the first minute is just one way, and this is to attack, to be compact, to be aggressive, and then try to win the game.
Swali pia? Yes.
Coach, can we expect any changes with your squad compared with last squad?
What we expect?
Can we expect any changes from your squad compared with last squad?
She said
Yeah, we have again a training. We have to see which players are fit, which players have some issues with the injuries. But I'm absolutely sure that we will have a team on the field that can bring 100% and win the game.
Thank you. Last question, yes.
Yes, coach, as you said, always your priority is to win, but it seems like you concede goals. Good example is last game, you concede 2 goals. So what you are going to do in order to reduce this situation?
Did we win the game?
Yes, as I said, that your priority is always winning, but conceding make you near to lose the game.
If we win till end of the season, I don't care so much about the conceding goals. If we score every time one more goal, it's nice for the people that come, it's more attractive. But all in all, of course, yes, I like this kind of attacking style of play. Yes, you play with a high risk if you attack all the time, but all in all, like I said, until we win every game, I don't care so much about the conceding goals.
Bonus question? Thank you, coach. I wish you all the best, man.
Thank you.
Mshery, gani mnaenda kuichukia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club? Karibu.
Kwanza kitu kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika eneo la kazi salama. Na maandalizi yote yako vizuri kama alivyotangulia kusema mwalimu, kila kitu kiko vizuri. Ni kikubwa ni saikolojia zetu wachezaji, na mwalimu anatusaidia kuziweka sawa. Naamini tutafanya vizuri kwa mchezo wetu wa kesho.
Sawa. Karibisha maswali kwa mchezaji. Karibu.
Mkiwa mnaenda kukutana na klabu ya Yanga, lakini bahati mbaya ama bahati mbaya zaidi imetoka kuwa na kumwacha kocha ambaye alikuwa na nyinyi kwa muda mrefu, mnakwenda kupata mbinu kwa kocha mwingine ambaye ni kwa muda mfupi zaidi. Nadhani mna nafasi ya kwenda kupata matokeo kwenye mchezo huu hasa ya ushindi.
Naamini nafasi tunayo kwa asilimia kubwa kutokana na mafundisho aliyotupa mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Naamini tutafanya vizuri.
Swali nyingine? Karibu.
Haruna, kwanza karibuni Dar, lakini pia wewe ni miongoni mwa wachezaji wazoefu kwenye ligi ya Tanzania, haijalishi timu gani, lakini wewe ni mchezaji mzoefu. Kikosi chenu kimekumbwa na majeruhi wengi kama ambavyo mwalimu amesema. Kwa upande wako wewe kama mchezaji mzoefu, ni kwa namna gani umejipanga na wenzako kwenda kukabiliana na changamoto hiyo na kwenda kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho?
Na ni kweli timu yetu inakabiliwa na wachezaji wengi majeruhi, lakini kutokana na majeruhi hayo kuna watu ambao wamereplace zile nafasi kutokana na maelekezo ya mwalimu katika uwanja wa mazoezi. Mimi naamini hata watakaopewa nafasi watafanya vizuri kwa asilimia kubwa.
Swali, karibu.
Haruna, mmekuwa chini kwenye ligi mpaka hivi sasa. Ukiangalia msimamo, hata kama ligi inamalizika leo, basi nyinyi mnakuwa ni miongoni mwa timu ambazo hatutokuwa nanyi tena kwenye ligi. Kiuhalisia mnaenda kucheza mchezo mgumu kesho. Moja kati ya vitu ambavyo tunasema vya kuvitazama sana, mwalimu amezungumzia eneo la saikolojia, hata wewe pia umegusia, lakini mnaenda kucheza na mpinzani ambaye ametoka kwenye wiki tatu mbili mfululizo za mechi za kimataifa pamoja na ligi kuu. Mmeona namna ambavyo wanavyocheza, lakini inawezekana nyie hawajawaona zaidi namna ambavyo mnavyocheza. Ni advantage kwenu, na hilo mnalitazamaje kwenda kuimaliza Yanga kesho, kwa sababu mnahitaji alama tatu?
Kwanza cha kwanza Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri. Kitu kikubwa mimi nadhani wana mazuri yao na wana mabaya yao. Kwa hiyo kutokana na mechi walizocheza tulivyoangalia, kwa sisi tutatumia udhaifu wao pia kutafuta matokeo katika mechi ya kesho.
Unaweza kuahidi nini mashabiki wa Prisons kuhusiana na alama tatu, wakati timu yenu imekuwa na changamoto ya kufunga bao? Nafikiri ndio timu yenye bao chache kwenye ligi kuu. Unawezaje kuahidi alama tatu wakati kupata bao moja imekuwa changamoto kwenu?
Mimi nadhani hicho ni kipindi cha mpito tu, na naamini tutakaa vizuri na tutafanya vizuri katika kuanzia mechi hii. Mimi naamini tutapata ushindi. Japokuwa watu hawataamini kile kinachotokea, lakini naamini tutapata ushindi.
Waendelee tu kutusapoti kwa hali na mali. Mimi naamini tutapata matokeo katika mechi ya kesho.
Next question.
Haruna, ukiachana na alama tatu ambazo kila timu itakuwa inazipambania hapo kesho, tunapozungumza hivi sasa dirisha la usajili liko wazi, pengine ninyi kama wachezaji mnaweza mkaichukulia mechi personal, yaani mechi iwe ni mechi yangu binafsi.
Hicho kitu kipo kwa kila mtu mmoja mmoja, tuseme kwa nafsi yake, kwa sababu mechi kama hizi ndo zinakuonyesha wewe ni mkomavu kiasi gani. So kuna watu wengi sana wanaangalia mechi kama hizi. Kwa hiyo ukifanya kitu Mwenyezi Mungu anaweza akajalia basi ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.